Video inayoonyesha simba maarufu kaskazini mwa Tanzania aliyeishi katika hifadhi ya Serengeti aliyefahamika kwa jina la Bob Junior alivyouawa baada ya kushambuliwa na kundi la simba watatu waliokuwa na lengo la muda mrefu sana la kuangusha utawala wake. Mamlaka za hifadhi nchini zimethibitisha kifo hicho kilichotokea Jumamosi iliyopita. Simba hao watatu waliowahi kujaribu kujisimika ufalme walilelewa na Bob Junior tangu wakiwa wadogo, lakini majaribio ya kufanya mapinduzi mara kadhaa ili kuuangusha utawala wa Bob Junior hayakufanikiwa na badala yake walikimbizwa katika maeneo hayo yaliyopo mashariki mwa hifadhi hiyo. Simba Bob Junior akisaidiana na kaka yake Joel walitawala kwa zaidi ya miaka 5 na kuwa miongoni mwa simba waliotawala kwa kipindi kirefu zaidi kabla ya kufanyika mapinduzi. Mwandamizi wa hifadhi hiyo Fred Shirima amesema tukio hilo ni asilia katika hifadhi, lakini pia hutokea zaidi kwa simba ambao hushikilia ngome dhidi ya wengine walioitaka ngome. Shirima anasema Bob Junior aliuawa siku ya March 11 akishambuliwa na simba watatu ambao walikuwa sehemu ya kundi la simba 7 waliokuwa wanapanga mapinduzi. Kwa mujibu wa mamlaka hiyo, Bob Junior ni simba aliyebeba sifa kwa kuwa mpole na aliyekuwa na utulivu anapoona watalii. Shirima anasema Bob Junior pia alikuwa na sifa za kipekee kama vile kuwa na manyoya mengi zaidi kuliko simba wengine, lakini mwenye kuvutia kwa muonekano na hutulia pale anapopigwa picha. Watu wengi na wadau wa utalii wamesikitishwa na kifo cha simba huyo, huku akitajwa kuwa ndiye simba bora na mtulivu kuwahi kuonekana katika hifadhi ya Serengeti. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema rest in peace Simba Bob Junior. Mimi ni Sarafina Jerry na hii ni Rick Media.